Mtoto sijui atakuwa wapi sasa hivi, sijui atakuwa chumbani, sijui atakuwa jikoni, hata siwaelewi, maana mabinti ni wavivu. Karibu, karibu upite, mlango uko wazi. Asante. Shikamoo mama. Marahaba binti, karibu uketi. Karibu. Asante mama. Bila shaka hapa ni kwa kina Maria. Natumaini nimefika. Binti yako yupo? Na shida naye, naomba umuite hapa. Maria yupo, ila binti tafadhali, naomba uwe na heshima. Huwezi kuingia kwenye nyumba za watu unaongea namna hiyo. Ehe, una shida gani na Maria? Samahani mama, ungetaka niingie kwa heshima au nije kwa heshima? Ungemfundisha tabia nzuri mwanao, usingemfundisha tabia za kuchukua mabwana za watu. Naomba niitie Maria. Maria huyo binti yangu au mwingine? Yaani Maria ndo amechukua tabia gani hizi za kutoka na waume za watu jamani? Mbona mzee anataka nipasue kichwa mimi? Mbona mzee anataka aniue na pressure? Hebu ngoja kwanza nimwite. Maria. We Maria we. Abe. Em, njoo hapa. Abe mama. Nimeshafika. Abe mama, nimeshafika. Ehe, ukifika unamfahamu huyu? Unamfahamu? Unakuuliza sio unanitolea mimacho, unamfahamu? Akuma. Mi simfahamu. Hata sijawahi kumuona. Aha, unifahamu mshenzi wewe? Sasa unatakiwa unifahamu. Kwa kofi hilo nadhani utakuwa umenikumbuka. Unajidai unifahamu. Ehe, unajidai umjui Mudi leo wewe. Umjui Mudi? Kama unifahamu ndo mke wake Mudi sasa. Mshenzi wewe. Unanipigia nini? Eh? Unanipigia nini? Eh? Mimi simjui huyo Mudi. Wala sijawahi kumuona. Unakuja nyumbani kwetu unapata gati za kunipiga nyumbani kwetu wewe. Unakuja nyumbani kwetu unanipigia nyumbani kwetu mbele ya mamangu. Unanisingizia. Mimi simjui huyo Mudi. Naomba utoke kwetu. Simjui Mudi, naomba utoke. Upesi. Toka. Mama, tafadhali. Tafadhali naomba umkanye mwanao. Naomba umkanye mwanao. Nitakuja nimgeuze mbwa. Anijui. Nakwambiaje leo nimekuja kutoa onyo. Onyo la mwisho. Naomba mkanye mwanao aniachie mume wangu. Hoho, aya natoka. We Maria we, utakuja uniue. Nakwambiaje njoo hapa. Umekimbilia wapi? Utakuja uniue kwa pressure, nishasema we mtoto. Utakuja kuniua kwa pressure. Umekimbilia wapi? Na kufuata kuko jikoni nakwambia. Leo utanieleza vizuri.